Jumatatu tarehe 25 mwezi huu tulipata nafasi ya kuona show mbalimbali kutoka kwa wasanii barani Afrika katika siku ya bara la Afrika, na kutoka Tanzania tuliwakilishwa na mwanamuziki Diamond pamoja na Nandy. Walifanya vizuri hasa kwa upande wa Diamond ambaye alituonyesha nyumba yake kwa ukaribu zaidi, tukaiona na kufahamu vitu gani ambavyo vinapatikana katika mjengo wake. Moja kati ya vitu ambavyo vilivutia watu wengi zaidi ni kile chumba ambacho kina nguo pamoja na viatu vya Diamond. Na huko nyuma Diamond alishawahi kufunguka kwenye interview zake kwamba siku moja anahitaji kufungua museum na kuonyesha watu vitu mbalimbali ambavyo ashawahi kuvimiliki, na amehifadhi nguo zake zote kuanzia tangu shooting ya Mbagala kamwambie mpaka leo hii, video zote ambazo nguo zile amezivaa je kuziuza wala kumgawia mtu yoyote, mpaka leo anazo, amezihifadhi, na siku moja kwenye museum yake tutapata nafasi ya kuziona hizo nguo. Sasa leo kupitia social media ametuonyesha hicho chumba na tunaona jinsi gani ambavyo kimejaa viatu pamoja na nguo, vitu mbalimbali ambavyo mwanamuziki Diamond huwa anapenda kuvitupia katika mwili wake. Na hii imekuwa kawaida sana kwa wenzetu. Tumeona watu kama kina Chris Brown, Tyga, tuonyeshe mijengo yao, vitu ambavyo vipo humo ndani, tunapata nafasi ya kuviona, na hii ni kitu kizuri kwa ajili ya kuinspire vijana wengine ambao wanapenda kufanya muziki, kwamba muziki unalipa, unaweza ukakutimizia vitu vyako na ukatimiza ndoto zako pia. Kwenye social media tumeona ameshare picha na watu wengi kwenye comment wamefunguka pale kuhusiana na vitu ambavyo Diamond amekuwa akivimiliki, na wengine wakidai kwamba kwa nini Diamond anapenda kurudia nguo zake nyingi katika event, na kwenye chumba hichi tunaona nguo nyingi ambazo anazimiliki.